Siue mtu.
Ni kweli.
Mimi nashika tu mtu ama nakuwekea tu kinga, mwenye anakutafuta mwenyewe impate.
Mm. Mm.
Amekamata mpele mpele.
Ila anakuasia anaikuta kwa yenye mjaiona.
Hapa
Mm.
Kuna maneno hapa. Sawa. Tulieni tu, tulieni tu tuone chenye anafanya hapa. Tulieni tu.
Daktari wallahi ina makubwa hii.
Mkamate.
Ina makubwa.
Wewe unafanya mambo wewe sasa ndio hata serikali ilifaa ikuwa hapa.
Ah! Anaitwanga nana true love. Yes, mapenzi ya kweli. Mm. Unaonaje mapenzi? Si hata sina tubebana bebane.
Aki.
Mm. Mm. Wow.
Wewe ni kadi.
Now this is what we call the love of the day. The true love. Yenye kula watu wanapendana ukweli, si ndio?
Hata mimi
Nimefurahi sana kukuona leo.
tulifika hapo mapema tukiwa na babe, tukiwa na sister yako.
Mm. Mbona unamuita babe?
Babe. Sasa naweza muita babe na uko hapa surely.
Hapana, mbona unamuita babe? Hapana, sio hivyo.
Kwa hiyo
Mbona unaita sistangu babe?
Kwani
sijamuita babe.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
halo halo. Lokoboko, Masai Lenana. Na kama kawaida yangu jamani, kama hujaingia kwa channel ya Masai Lenana Lokoboko, make sure kwamba jamani umeingia kwa channel pale, umedunga subscription, alafu unaachia pale comment, unaniambia Masai inakuwaje, tufanye namna gani. Leo tumeshinda hapa the whole day, na niliwaambia kwamba Mwenda alisema kwamba nataka kuonana na daktari, na kwa ile heshima ya daktari, nikasema kwamba acha nimdungie simu, na nikamdungia pale Motambo, na kwa kweli alirespond na akasema kwa ajili Masai ameniita kuniita pande hiyo, lazima atafika pande hiyo. Na kwa kile daktari amefanya heshima na amefika pande hii, na mnavyonitazama hapa niko na familia ambayo tumekuwa naye mchana mzima, na nikasema leo sitoke pande hii basi. Na sasa leo daktari ndiye amekuja. Mwende, mambo.
Mm. Poa sana.
Ulisema unataka kuona daktari na daktari amefika.
Yeah. Nimeshukuru sana. Karibu sana daktari.
Daktari? Yes.
Masai.
Heshima.
Asante sana msichana yangu.
Yeah.
Asante kwa kutukaribisha pande hii.
Mm. Karibu sana.
Karibu.
Na safari ilikuwa namna gani?
Safari ni nzuri tu. Ni vichangamoto hizi tu naona.
So mimi niko short tu, naweza kutueleza tu vile umetukaribisha.
Mm. Mm.
1 2 3 nianze kazi hapa. Leo kuna maneno hapa yenye mjaiona.
Mm.
Kuna maneno hapa.
Mm.
Sawa.
Mm.
Unataka nianze na gani?
Nataka tu uanze na mambo na mama.
Nianze na mama,
Yeah, alafu sasa baadaye tufuate mambo na pesa yangu.
pesa yako.
Mm.
Unajua sasa unaeleza daktari mambo nusu. Unajua sio ukisema uanze na mama hujamu-explainia daktari.
Nataka kujua ni nini iliua mama, kama mama alikufa kwa hiari ya Mungu ama ni kwa hiari ya mtu.
Alafu mambo ingine,
Mambo ingine ni pesa yangu.
pesa yako ulitumia,
Yeah. Nilitumia dada yangu, lakini wakatumia na boyfriend yangu. Yeah.
ndio huyu.
Ndio huyu dada yangu mdogo.
Haya, tutaanza na ile main hii ya pesa, utaifuata na nakuhakikisha utapata.
Mm. Sawa, nitashukuru sana.
Juma, ni mambo ya familia moja, sitaki niichambue saa hii mwanze kufurukana hapa.
Mm. Sawa.
Tuanze na hii ya mam, alafu tuende kwa mambo ingine.
Mm.
So mimi mambo yangu inakuanga short and clear.
Mm. Eh. Mm.
Hii ndio kaburi, alikuwa anaitwa Beatrice
Hii ni kaburi ya mama. Mm.
Beatrice Mutheu.
Mm.
So Masai, asante kwa kunipa direction, mwelekeo mzuri sana, na napenda sana kuona kazi yako, unafanya kazi mzuri.
Yes, daktari. Nashukuru sana dokta.
Juu sometimes watu wako na shida, lakini mwingine naye anachukulia advantage.
Hiyo ni ukweli daktari.
So sometimes kitu mbaya sana ni ile mtu anaua mtu. Kama mimi mwenyewe ni daktari, niko na vifaa ya kuua, lakini mjua.
Wacha wapi?
Mama yao amewaacha wapi?
Daktari, hiki kenye alifanyia mamangu kimrundie yeye mara 10.
Mtu anafanyanga kitu alafu anaanza kuregret. Sasa sasa unajua ana regret. Unaona? Mimi naweza uwa mtu lakini huwa siue mtu. Mimi naenda kanisani, nimebatizwa, naenda mbinguni. Yeah.
Amen.
So one by one, Masai,
Amen. Yes.
mko tayari?
Tuko tayari.
So tuko tayari daktari. Sisi hapa mahali tuko hapa
Na ile
Fanya tu kazi yako
yeah.
kitu inanionyesha hapa, yule mtu alihusika ni mtu wa familia.
daktari.
Ni mtu wa
Familia?
Familia
familia tu, mtu wa familia yenu. Unajua watu ya familia ndio wanauana, ndio hakutaki mazuri.
na mama hakuwa na ubaya na mtu.
Familia nani sasa? Daktari, nataka naweza kumuona.
Nani huyo?
Familia?
Tayari nimeshafanya maneno, anakuja ako njiani. Anataka akuje, kuna mambo nimefanya tayari, anakuja ako njiani.
Mimi akuje nimuone.
Within a few minutes mtamuona hapa. Ni mtu wa familia, hata utamuona utashtuka. Sijui kama utashtuka ama utafurahi, na usimpige tafadhali.
Familia?
Nani huyo?
Usimpige.
Mimi nataka tu kujua daktari.
Usimpige.
Na mama
Simpigi.
Utamuona, si ati nitakutajia majina ati nini, utamuona hapa saa hii.
hakuwa na ubaya na mtu. Atakuja sahi sahi.
Anakuja hapa, anakuja kufanya mambo yake hapa 1 2 3, tutaona chenye atakuja kufanya. Si mko hapa, naona kuna majirani hapa, sijui kama
Majirani wako wengi ume.
msipige huyu mtu tafadhali, nimewaomba. Wacha akuja achilete. Mzee wangu. Napenda sana
Habari ya jioni daktari. Hata mimi nimeshangaa kwa sababu bibi yangu tulizunguka na yeye hospitali karibu zote.
Mimi hata sijui.
Na mama hadi yako.
Sasa wewe si ndio umeishi na mama siku zote?
Na sikuona dalili kama alikuwa amerogwa.
Mama alishaikuwa na ugomvi na mtu.
Nimeishi na mama lakini sikuiona akiwa na ugomvi na mtu.
Yule alimuua ni mtu mnakula na yeye mahali pamoja,
Sasa ni nani akaua mama?
Tunakula pamoja.
lakini mnakula pamoja, mnatembea pamoja.
Hadi mimi mwenyewe nashangaa.
Hata kwa hospitali niko sure alikuja.
Alikuja.
Alikuja hospitali.
Na daktari unasema ako njiani saa hii anakuja hapa.
Na nilijua hii kifo ya mama si haraka hivyo hapana.
Anakuja ako njiani. Anakuja ako njiani, si ati
Naomba hata mimi nimuone.
Hospitali leo hii, kesho ingine ile ugonjwa
mimi sifanyi kitu ya kubahatisha ndugu yangu.
Nashukuru daktari.
upatikane.
So
Na kesho tukapata amekufa.
Nataka nimuone.
Binadamu kweli hawana huruma. Hiyo kufunguka kote nimeteseka juu ya
lakini nimeomba msimpige.
Tumezunguka na mama.
pesa.
Msimpige jamani, tafadhali. Ndio tufuatilie chenye kinamuuma ama chenye kilifanya. Mimi najua tayari chenye kilifanya afanye hivyo.
Ni kweli.
Lakini watu ya familia si huyu peke yake. Kuna wenye wanapitia makubwa hata kuliko hii.
Lakini mbona sasa atuwe mama atui tubaki tukiwa yatima bila mama?
Haya. Beatrice Muteu. Beatrice Muteu. Beatrice Muteu. Masai.
Sasa daktari.
Kazi yangu nimemaliza.
Mama yangu hakukufa kifo ya kweli.
Sasa nami nimekufa na mama hadi ya kubana mtu.
Tunaweza
Sasa wewe ndio utatueleza daktari kama tunamngojea hapa ama tutakaa pembeni.
tukiwa hapa ataogopa. Nataka tu mutasonga pande hii, mutasonga pande hii. Hata Mutambe ananionyesha yuko mbali, ako karibu kufika sasa. Sitaki atupata hapa.
Okay.
Sitaki atupata hapa. Songa tu kando, achilete mwenyewe live na tumkamate, mumuone, mshuhudie.
Imani. Hata nashindwa maini.
Daktari amesema tusonge pande hii, tusonge songe pande hii.
Songa pande hii, songa pande hii. Hiyo mtu ako around. Sitaki atukuta hapo. Chifiche kidogo. Hey, hii dunia kweli. Hii dunia hata kamera si mungezima anaweza ona. Kamera iko live. Haya, watu wangu, mnaona kitu hapo?
Naam.
Ndio huyo sasa, ndio huyo. Ndio huyo anakuja. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Ndio huyo. Tulieni tu, tulieni tu tuone chenye anafanya hapo. Tulieni tu.
Daktari wallahi hii ni makubwa hii.
Mkamate.
Hii ni makubwa hii.
Ndio huyo, ndio huyo, naona anafanya mambo yake hapo.
Nasikia nimeishiwa nguvu. Siamini kama mamangu kweli
Maskini mama yetu.
Sasa nyinyi tulieni tu, tulieni tu hapo.
amekufa kifo.
Maskini jamani mama.
Tulieni hapo.
Ona atakimbia. Haya, madam. Kuja hapa.
Nisamehe daktari.
Kuja hapa. Kuja hapa.
Nisamehe daktari.
Kuja hapa.
Nisamehe daktari.
Wacha nimfunga asikimbie.
Nisamehe tu daktari. Nisamehe tu daktari.
Haya, mtu wenu ndio huyo. Sasa nimemfunga hawezi toka hapo.
Ni nani?
Nisamehe daktari.
Hawezi toka hapo, hawezi toka hapo.
Ni nani?
We wa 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 wa.
Lakini ni nani?
Familia kama mnaweza mjua, mnaweza mjua. Hawezi toka hapo.
Nisameheni daktari.
Hawezi toka hapo. Wewe unafanya mambo wewe sasa ndio hata serikali ilifaa ikuwa hapa.
Nisamehe daktari. Nisamehe daktari. Daktari nisamehe.
Nani atakuja kunisaidia ajifungue, tufungue hii kitambaa mumuone live. Kama mtamjua mmjue, kama mmjui mniambie, kama mmjui.
Nisameheni daktari. Daktari nisamehe.
Auntie!
Ai,
Daktari.
Auntie.
Auntie!
Auntie.
Maskini.
Daktari nisameheni.
Mnamjua?
Auntie, mamangu alikufanya nini auntie?
Auntie!
Nisamehe daktari.
Sasa huyu ndiye amehusika. Huyu ndiye amemmaliza. Sio mwingine, msiseme
Nisamehe. Nisamehe daktari.
ati mnapatisha ati sijui nini. Ndio huyo, tutajua venye tutafanya.
Nisamehe tu daktari.
Auntie, mbona tuko kwa mama yetu na kuona makosa?
Nisamehe tu daktari. Lakini nisameheni. Oye, nisameheni tu tafadhali.
Tukusamehe nini wakati mama yetu mwenyewe amelaza hapa, sisi tumebaki mayatima.
Nisameheni tu tafadhali.
Ah, mzee.
Hii mateso yote nateseka auntie kwa sababu yako auntie,
Daktari, asante kwa kazi nzuri.
Si
Unamjua?
kweli.
wenyewe sasa hivi mali
Nilikwambia.
Huyu ni mtu wa familia, ndio tulikuwa tunazunguka na yeye hospitali.
tulikuwa hatuna mama.
Nisamehe tu
Auntie, na
Mbona ukatenda
tafadhali.
tukizunguka huku na ulikuwa
haya jamani?
Aki nawaomba tu munisamehe tu.
hapa. Wakati wa matanga unakuja hapa
Aki nawaomba tu.
Mbona ukanifanyia hivi jamani?
unajililisha hapa, kumbe wewe ndio ulimuua mama.
Daktari,
Uchawi.
Nisameheni.
fanya kitu.
Dakika za mwisho
Sasa
Huyu hata hafai
mwisho hata ndiye alimletea chakula
huyu ni
kusamehewa.
hospitali.
mchawi. Ukiona vile mnahangaika hapa, vile watoto wanahangaika, hii boma vile inakaa namna hii, ndio huyu.
Si tunabaki mayatima.
Mbona ukanifanyia hivi jamani?
Ndio huyu.
Nisameheni tafadhali.
Auntie, sasa unafurahia?
Ndio huyu.
Aki nisamehe tu tafadhali.
Auntie, wewe ulikuwa rafiki ya mama.
Kumbe ni mtu wa familia,
Nawaomba tu
Tukusamehe aje wakati sisi
namjua.
munisamehe.
tumempoteza mama?
Ndio namjua.
Nisameheni tu tafadhali.
Tunakusamea, unajua uchungu wa kuachwa na mama.
Jamani, umeenda.
Aki nisamehe tu.
Mama alikukosea kipi?
Niulize niulize aje baba Mwende.
Naam.
Ni dada ya mama ama ni kwa upande wako?
Ni dada ya mama.
Dada ya mama.
Dada yake mwenyewe mwenyewe kabisa.
Tumbo moja. Tumbo moja.
Nisameheni tafadhali.
Hata ndio tulikuwa tunampeleka na yeye hospitali.
Nisamehe tu.
Nakumbuka vizuri sana akimletea hata soda tukiwa hospitali. Kumbe ndiye alifanya haya.
Nisamehe. Nisameheni tu tafadhalini.
Tunakusamea aje?
Nawaomba tu munisamehe.
Unaweza ukamrudisha mama yetu?
Nawaomba tu munisamehe tu.
Unaweza ukamrudisha mama yetu? Kama utamrudisha tutakusamehea.
Hata siamini.
Nisameheni tu tafadhali.
Siamini. Siamini.
We
Sisi hapa bila mama.
Auntie, unaweza fanya hivyo.
Lakini auntie,
Auntie, siamini. Siamini
Nisameheni.
hapo ulikuwa
kweli.
Nawaomba tu
tunatunga mkono unatuambia
Wewe ndio
munisamehe.
mama atapona, mama atapona, mama atapona.
umemaliza familia yangu kweli.
Kumbe wewe ndo unajua
Nisameheni.
Jamani.
kinachomkula mama.
Woi, nisameheni tu tafadhali nawaomba.
Na nilijua tu mamangu hakufa kifo za kawaida.
Unatuambia twende, mama atapona.
Toka mbali, si ati anaishi hapa.
Hii dunia.
Anaishi wapi? Mtu ametoka mbali.
Hapa chini.
Si karibu hivyo.
Na
Amekuja kama umeme.
Daktari, unajua hapa Machakos watu wanalalamika sana, uchawi ni mwingi.
Auntie, siamini wewe unaweza fanya hivyo.
Nisamehe tu tafadhali.
Hapa kumbe unacheka na sisi, kumbe ndo unatukula.
Nawaomba munisamehe.
Auntie, nanikaribisha tu wakati unajua ushamuua mama kweli.
Hapana. Nisameheni.
Unajua alifikiria hakuna mtu hapa.
Tulikukosea nini auntie?
Ndio unaona kuna kisa kisa hivi.
Tulikukosea nini sisi?
Unajua angekuja na hii kitambaa hata mngekuwa hapa kwa boma mungeona.
Naomba munisamehe.
Kama hatungekuwa hapa angekuja afanya mambo yake hapa. Aende.
Sasa tunakusema auntie, sasa kama sisi tumebaki mayatima bila mama. Wewe wakati uko na watoto ungesikiaje kama wewe ndio umekufa watoto wako wakabaki bila mama?
Naomba tu munisamehe tu. Naomba tu munisamehe.
Yaani hata huruma auntie usikii.
Daktari, sasa huyu utamfanya namna gani?
Wakati pesa zangu zote nimetumia kwa sababu ya mama.
Huyu ile kitu inaenda
Kumbe ni wewe.
Nisameheni.
kufanyika. Unajua sasa kitu kama hiki kifanyika huwa na reverse. Unaelewa venye nafanyanga kazi.
Nakuelewa daktari.
Mtu kama amefanya kitu kama hii tunamreversia. Haite irudi kwake, irudi kwa watoto ama nini, lakini saa zingine watoto.
Naomba irudi kwake. Huyu daktari, huyu ni dada yake mamangu huyu. Tena mdogo wake.
Mdogo yake sio
Mdogo wake, huyu ni mdogo wa mamangu.
Sasa watu wangu, mzee
Naam daktari.
huyo ni mnaita namna gani? Mnaitana namna gani?
Huyu ni dada wa bibi yangu, ni shemeji kabisa.
Shemeji. Juu ni mtu wa familia, angekuwa jirani ama mtu wa mbali, tungejua vile tunafanya.
Ni mtu wa familia. Na ndio nakwambia daktari, huyu ndiye tulikuwa na yeye mpaka dakika za mwisho mwisho bibi yangu akikufa.
Lakini sasa ni mtu wa familia. Nilikwambia alihusika na mmetembea na yeye, amejifanya mzuri. Mnakula na yeye, hata saa zingine unasema sina fare, anakutumia, lakini anajua ameshamaliza kazi yake.
Ndio hiyo. Ndio nakwambia hata mara ya mwisho kukuja kumuona hospitali ndiye alimnunulia soda na mkate.
Sasa
Lakini nimeshangaa sana kusikia ndiye aliua bibi yangu.
hii uchawi iko.
Ndio nimeamini daktari. Ndio nimeamini.
Mimi hata nimeshangaa.
Hii uchawi iko, unaweza hangaika una
Na sasa amemuua bibi yangu,
Na wakati mama alikuwa
Huyu anti yangu hata
tumepaki na hawa watoto.
mzuri.
wakati mamangu alikuwa hospitali, huyu anti ashanipigia simu nikamtumia mpaka fare.
alikuwa anataka kuwamaliza wote achukue shamba.
Achukue shamba.
Anti ulikuwa unilipe hivi kweli?
Hiyo ndio kitu main.
Ndio.
Na mengine ye mwenyewe ata ni mtu wa familia, tunaenda polepole.
Ni kweli.
Naenda polepole. Angekuwa jirani hata saa hii tungekuwa tunaongea mambo mengine.
Si mambo na kuongea, ni kumchoma.
Ama ni mtu wa boma.
Ni kumchoma lakini
Mimi ni msasi na mtu niko na roho.
Huyu hata hastahili
Mimi ni Mkristo mtu wangu. Ufilo unaniona hivi naenda napeana advice kanisani,
samehewa. Sasa watoto wake wanaishi vizuri, sisi
ni kweli.
counseling
tunaishi bila mama.
Sina mama, sisi hapa hatuna mama.
chochote ama kuna shida nyingine hitaji mambo ya udaktari.
Ni kweli daktari.
So nafanyanga counseling, huyu tutajua venye tutaenda naye pole pole, one by one.
Ndio.
Akonfess mambo yake pole pole tu.
Lakini jamani, hata angehurumia
Lakini pia
Kitu ya maana
hao watoto
sisi
amechileta.
wangu. Sasa mama yao
tumebaki bila mama.
Kitu ya maana mmemjua.
amewaacha wapi? Mama yao amewaacha wapi?
Daktari, hiki kenye alifanyia mamangu kimrundie yeye mara 10.
Mtu anafanyanga kitu alafu anaanza kuregret. Sasa sasa unajua ana regret.
Sana regret nini wakati sisi hapa hatuna mama?
Hakuna kitu anachutia, yeye asikie uchungu.
Hiyo ndio kazi ya mchawi ni hivyo.
Watoto wake wanabaki wako na mama, sisi hapa hatuna mama.
Mchawi anaweza ua mtu na unasikia pia yeye analia.
Analia nini
Inatwanga kuficha white.
Kuficha kisa.
Yeah. Yeah. Ndio sasa kwanza yeye ndiye analia sana pale, ndio muone kweli.
Anaficha. Analia, anawahuzunisha,
Mwezi amene kama ndio amelaza mtu mchangani.
anawaambia atasimama na nyinyi hata wawacha, lakini kikulacho kingoni mwako.
na
Kinguoni mwako.
Ya, ndio hiyo.
wakati alikuwa na sisi bega kwa bega, tukitoka hospitali ili
Nakubali daktari. Nakubali.
Wote ya familia.
tukienda lingine huko.
Na kuna mwingine walikuwa wawili, kuna mwingine tawaonyesha baadaye. Atembei peke yake.
Naomba pia tumuone.
Kwa hii familia yenu ndugu yangu itakana ni kinga kabisa.
Kinga kubwa.
Juu shamba ike naenda tu mkiangalia hivi.
Na ukiweka hiyo kinga tafadhali usisahau na hao watoto wangu, ndio nawahurumia. Manake kama shangazi yao anaweza wafanyia hivi.
Unaona venye amesambaratisha pesa ya huyu. Yaani pesa imeenda hivi inasambaratika.
Pesa mingi. Msichana alikuwa anatuma pesa mingi, lakini pesa yote imeisha na mama yake tayari ndio huyo nimemsika.
Boma ameimaliza, pesa amesambaratisha, hataki kuona hii boma ikisimama. Hata wewe niko sure uko na shida kubwa sana, magonjwa yanakuandama.
Ndio hiyo daktari, kumbe umejua tangu hata nimzike bibi yangu hapa.
Na sitatoka hapa bure. Hata kuna dawa umemeza leo.
Nimemeza dawa karibu 3 leo.
Hautameza dawa tena.
Amina. Amina daktari.
Unaenda kufunguliwa mara hiyo hiyo.
Asante sana daktari. Na hata nimeshukuru sana, kazi yako ni nzuri.
Tukitoka hapa unione live. Sai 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 sai.
Nitakuona daktari. Na watoto utawakinga ama?
Hawa naenda kuwakinga, lakini kitu ya maana tumeshika huyu muhusika.
Yes.
Tunataka atatuambia. Hii ni mambo ya familia, unajua sometimes Masai sitaki arekodi vitu zingine.
Atatuambia. Na ni ukweli, ni ukweli.
Kuna vitu zingine.
Hiyo tutaongea kifamilia.
Masai, kuna vitu zingine.
Ya, na kweli daktari.
Ehe. Ni kweli. Daktari, nimekubali kazi yako.
Anti, kweli unaweza fanya hivyo?
Iko sawa kabisa.
Kweli?
Ni kazi nzuri. Ni kazi nzuri.
Kweli?
Tunakusamea auntie.
Unaweza fanya pesa yangu ikaisha hivyo?
Kwa kweli mimi nilikuahidi kwamba daktari atakuja na daktari amekuja, amefanya mambo yake na muhusika mwenyewe amepatikana kwa pande hii, na kitu ya kushangaza kwamba ni mtu wa familia. Unaona?
Hata mimi nimeshangaa sana. Sikudhania kama huyu anti yangu anaweza fanya hivyo. Tena namuua dada yake kabisa. Sasa kama anaweza kumuua dada yake, sisi je? Sisi ambaye hatujazaliwa na yeye.
My people, nafikiria kwamba niliwaahidi kwamba mimi nikianza mambo yangu lazima nitakamilisha vile nafaa, na mnavyomtazama kwamba leo daktari amekamata mchawi life life, huyu hatuwezi hata muita mchawi, huyu ni muuaji. Yeah, na amekamata muuaji ambaye alihusika kwa kifo ya mama Mwende, na daktari amekamata kwa pande hii. Sasa tunataka kuona daktari anataka kufanya nini. Jamani, mimi nawapenda sana. Unajua sasa ni usiku pia nafaa tuende. Sasa ni karibu na saa 8. Saa 8 aje niangalie confirm time. Sasa ni saa 8, saa 8 na 20. Sasa nataka tuone daktari atatuambia nini next, lakini mimi naweza waambia jamani, shukrani sana kwa kunisupport, shukrani sana kwa kunifollow, kufuata mambo ya Mwende. Muone naenda namna gani. Till next time jamani, mimi nawapenda sana, shukrani.